Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu hapa. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, unaendelea kutufuatilia. Nami nina jambo hapa ambalo ninataka kuliangalia, na jambo hili ni from wachokonozi. Na lengo hasa la kuongea hivi si kuwajibu wachokonozi, kwa sababu mimi na wao hatuamini pamoja, tuko katika njia tofauti tofauti, kwa sababu wanaamini hakuna Mungu na wanaamini pia hakuna shetani. Mimi naamini Mungu yupo, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Lakini pia vile vile ninaamini shetani pia yupo. Yaani hilo kabisa, ndio maana matendo yale ya watu yanakuwa yanadhihirika. Kwa lengo sio kuwajibu wachokonozi, no. Lengo ni kuijenga imani yako wewe ambaye umewasikia, alafu unaona majamaa wakiuliza, wanauliza maswali yenye fact, wanauliza maswali yenye points, ambapo sasa wengine wameingia kuwatukana. Hawa sio wa kuwatukana, no, kwa sababu kumbuka, by the way, ni wasomi kwa elimu hii ya elimu kama elimu, ni wasomi kweli. Lakini hatuhitaji kuwajibu kwa kuwatukana. Itaonekana kama na kwamba kile tunachokiamini sio cha kweli. Inabidi tujibu kwa facts kama jinsi ambavyo wao wanatumia facts kuongea. Mfano, swala nalotaka kudili nalo hapa ni hili hapa. Wamesema wakati shetani anaasi mbinguni alishawishiwa na shetani gani? Maana hakukuwa na shetani wakati huo, maanake mbinguni kule hakuna shetani. Sasa huyu shetani wakati anaasi mbinguni, yeye shetani huyu alishawishiwa na shetani gani? Pointi kubwa sana, kwa sababu wao kile wanachokiamini kuwa ni ndugu Mungu aliamua kutengenezwa, alafu baada ya hapo ili kumfanya ndugu Mungu awe maarufu ikabidi atengenezwe ndugu shetani ili kumpa umaarufu ndugu Mungu. Lakini wao wanasema kuwa hivyo ni vitu ambavyo ni vitu havipo. Lakini na mimi hasa hapa nataka nianze kujibu kwanza kwa facts ambazo wao wamezitumia, kwa sababu kama nilivyokuambia, wanasema wakati shetani anaasi mbinguni, je, ni alishawishiwa na shetani gani? Kwa sababu mbinguni wakati huo hakukuwa na shetani. Mfano, unaona kuna kitu kimoja ambacho walikuwa wanakiongelea kuhusiana na sisi wa Afrika, kwa sababu kumbuka historia ya Waafrika pale Misri ilikuwa historia kubwa sana. Wakasema tunatakiwa tukutane. Waliongelea mambo mengi by the way ambayo ni mazuri, lakini kuna vitu vingine ni hivi sasa ambavyo kama ninavyoviongea vitu vya kuvirekebisha, kwa sababu vikibaki hivyo hivyo wapendwa wengi watajikuta wameingia kwenye mtego ambao mtego utakuwa sio mzuri. Kitu kimojawapo walichokiongea ni kuwa Waafrika hatuhitaji kujifunza historia hizo za kina Imhotep huku Misri, kwa sababu Misri yote ilikaliwa na watu weusi. Wakasema tunahitaji twende mbele tukutane na mzungu pale ambapo yeye anawaza kufikia. Ni jambo zuri by the way, lakini uwe na uhakika bila kuijua historia, mtu asiyejua historia hajui anakoelekea ni wapi. Hilo ni jambo la msingi sana tuweze kulijua hilo, kwa sababu kumbuke hata Gaddafi kwa hiki walichokuwa wanakiongea, Gaddafi alitaka kukutana na wazungu huku mbele wanakoenda. Lakini Gaddafi alikuwa ni msomaji mzuri wa historia. Ndio maana unakuta waliokuwa ni walimu wa Gaddafi katika jambo kama hilo alikuwa ni yule rais wa Misri alikuwa anaitwa Gamal Abdel Nasser. Ndio alikuwa Gaddafi alikuwa anasoma vitabu vyake vingi sana. Sasa alitaka kukutana na wazungu kwenye pointi huku mbele ni wapi? Ni pale ambapo aliamua kutaka kuanzisha sarafu ya Afrika, tutumie sarafu moja. Kwa sababu kumbuka Marekani wale ni nchi 50 ziliungana zile. Baada ya kuungana ndio yakawa majimbo, alafu wakatengeneza sasa federal government, serikali kuu ambayo ni United States of America. Na Gaddafi alitaka tuanzishe United States of Africa, maana yake tungekuwa na USA mbili. Lakini unakumbuka alisoma kwanza historia, akawasoma vizuri sana wazungu walitumia nini hasa. Alisoma ukoloni uliharibu vipi Afrika, alisoma ukoloni ulivyoleta madhara Afrika. Alirudi katika historia alafu Akaamua sasa kwenda kukutana nao mbele. Ndio maana hii sarafu akataka itumie dhahabu ambapo ingekuwa ni gold dinari. Sasa wazungu wanalijua hilo kwa sababu Gaddafi alikuwa anajua mwanzo kabisa kuwa walitoa fedha, maana fedha zamani zilikuwa zinatumika. Kwanza ilikuwa mfumo wa biashara ulikuwa ni dhahabu, lakini na silver ndio fedha inayojulikana kama fedha. Kwa wazungu wakatoa wakaweka kwenye mfumo wa makaratasi, unaprintiwa karatasi lile, unaambiwa hii wanaipa thamani. Thamani hii ya karatasi hii ni dola 100. Kwa unakuja na kuletea dola, wewe uniuzie dhahabu. Gaddafi hakutaka hiyo kwa sababu wanataka wanunue wakishakuwa na shehena kubwa ya dhahabu, alafu wana uhakika nyinyi huko hamna, wabadilishe mfumo, warudi sasa biashara irudi kwenye dhahabu, waondoe mfumo wa makaratasi kwenye soko. Kwa matokeo yake atakayeweza kuendelea kuwa masikini bado ni Mwafrika. Lakini Gaddafi alikuwa anajua historia. Kwa hilo waliongea vizuri, lakini tunarudi kwenye historia. Kwa nimeongea hivi kwa sababu gani? Nimetolea mfano kwa sababu hata sisi pia tunaposoma Biblia ni historia iliyoandikwa ili tujue Mungu tunayemwabudu ni Mungu alifanya nini, ni Mungu wa vipi. Ndio maana lazima turudi kwenye nini? Turudi kwenye historia. Sasa nirudi kwenye swali la msingi, kwa sababu huko nilikuwa nimeenda by the way. Nirudi kwenye swali la msingi, ni nani alimshawishi shetani kuasi mbinguni ili hali mbinguni hakukuwa na shetani? Swali lenye akili kabisa, swali la msingi, na maswali haya mimi ndio napenda kuyajibu. Kwanza, jambo la kwanza ambalo nataka kulijibu kuhusiana na hiki walichokiuliza hawa wachokonozi ili kuijenga imani yako. Ndio maana nimesema naijenga imani yako kwa sababu wao there is no way unaweza ukawabadilisha. Wao wamekuambia hakuna Mungu wala hakuna kitu kinaitwa shetani, full stop. You can't change them. Labda Mungu mwenyewe ndo ahusike nao, yani awabadilishe yeye mwenyewe, lakini unashindwa kuelewa. Wanalala, wanaamka na hivyo na hivyo, alafu wanakuambia tunaamini katika nature, ingawa nature yenyewe bado inarudi kwa Mungu yule yule. Ndivyo hivyo. Sasa okay, tudili na hili hapa ambalo hawa jamaa wameuliza. Kwanza kabisa tunajua ukweli kuwa mbinguni hakukuwa na shetani, na hata shetani mwenyewe alipokuwa mbinguni alikuwa haitwi shetani. Alipokuwa mbinguni alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer manake ni mbeba mwanga. Mbeba mwanga manake ndio maana ya neno Lucifer. Ndio maana yake, kwa maana kuwa ni huyu ni mbeba mwanga, maana yeye aliumbwa awe ni malaika wa nuru, akae kwenye nuru. Lakini sasa je, ni nani alimshawishi? Je, ni muovu gani aliyekuwepo mbinguni aliyemshawishi huyu mpaka akaamua kubadilika? Kwa sababu wakati huu anataka kuondoka mbinguni, Mungu alimwambia, Mungu kama baba alimwambia kuwa wewe ukiondoka hapa watu hawatakuita tena Lucifer. Umepewa jina zuri kuwa wewe ni mbeba mwanga, nimekuweka hapa kwenye ufalme wa nuru, lakini ukiondoka huku watu hawatakuita tena Lucifer, ila utaitwa shetani, utaitwa ibilisi, utaitwa muovu. Ndio maana yake. Kwa ndio maana unakuta hata kwenye kitabu cha Ufunuo 12:7, wale wasomaji wazuri wa Biblia wanasema, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Yule joka, ibilisi, shetani, muovu, yani haya majina yote yamekuwa ni ya kwake. Biblia inasema akatupwa nje ya ule ufalme wa Mungu. Kwa maana yake ndivyo. Sasa swali la msingi, je, ni nani au ni shetani gani aliyemshawishi huyu Lucifer abadilike kutoka kuwa Lucifer na awe ni shetani? Hakukuwa na shetani yeyote, isipokuwa ni kwa sababu Mungu amewapa hawa viumbe, ikiwemo na pamoja na Lucifer mwenyewe wakati huo, aliwapa uhuru wa kuchagua. Mungu hakutaka kuongoza mashine, hakutaka kuongoza maroboti ya kuyakomandi hivi. No, aliumba watu ambao wamewapa uhuru wa kuchagua, amewawekea programu ya kuchagua, ili hawa watu wakimwabudu Mungu watakuwa wamechagua kwa mapenzi yao. Maana Mungu yeye sio dikteta wa kusema kuwa atamlazimisha mtu. No, kwa mapenzi yao wawe wamechagua kutaka kumwabudu Mungu wa kweli. Sasa huo uhuru wa kuchagua ndio uliopelekea huyu Lucifer moyoni mwake akachagua kuacha kuwa mwaminifu kwa Mungu, akachagua kuwa yeye ataenda kuanzisha ufalme wake. Na sio tu kuanzisha ufalme wake, kwa sababu pale uchaguzi uliokuwa moyoni mwake ni kutaka kuupindua ufalme wa Mungu Mwenyezi. Ndio maana yake. Kwa hakuna shetani amemshawishi au amemshauri Shetani. Hapana, isipokuwa ni moyo wake. Tutaangalia katika maandiko tuyaone namna yanavyoongea, ili kukujenga imani wewe ambaye sasa umeamini katika Mungu, kwa sababu najua Biblia inasema imani huja kwa njia ya kusikia. Ukisikia sana stori za hivyo ukasikia alafu hakuna wafafanuzi wanaokuja kufafanusha vizuri yale ambayo yanaulizwa na watu aina ya wachokonozi, manake utabaki hivyo, mwisho wa siku nao utaondoa imani kwa Mungu. Mwisho wa siku nao utasema Mungu hayuko, wala huyo shetani mwenyewe anasema shetani yuko hayuko. Maana hili swali ni swali la mtego lililoulizwa kwa kama mnasema shetani yuko, huyu shetani na aliasi mbinguni. Ili shetani aweze kuasi mbinguni, kulikuwa na shetani gani aliyemshawishi huyu shetani aweze kuasi mbinguni? Ndio hapa niko nalijibu hapa. Sio shetani aliyemshawishi shetani kuasi mbinguni, ila isipokuwa huyu Lucifer moyo wake. Naomba tusome kitabu cha Isaya sura ya 14, mstari kuanzia wa 12. Sura ya 14 kuanzia mstari wa 12. Anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Biblia ya Kiingereza, maana hapa anaposema ulivyoanguka ewe nyota ya alfajiri, Biblia ya Kiingereza inasema hivi, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. Manake unaona hapa amemtaja kabisa Lucifer kwa sababu kipindi hicho haitwi shetani, anaitwa Lucifer. Haya, mstari wa 13 ndio kwenye pointi yangu. Anasema hivi, nawe ulisema moyoni mwako. Umeona hii pointi? Nawe ulisema moyoni mwako. Sio shetani mwingine alikuwa yuko mbinguni aliyemshawishi huyu Lucifer. Ni moyo wake. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kujua mawazo ya moyo? Hii yote ni kwa sababu wanadamu pamoja na malaika wamepewa free will ya kuchagua. Anasema nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Manake adhma hapa ya Lucifer ni kutaka kufanana na Mungu. Kumbuka wakati huo hajawa shetani bado. Kumbuka wakati huo bado ni Lucifer, ambaye Lucifer huyu ni nini kimemshawishi, nini kimeharibu moyo wake, nini kimemfanya asi? Ni moyo wake, kwa sababu yeye aliamua kuchagua. Ndio maana mara nyingi waga nasemaga Lucifer ndio mwanzilishi wa nini, wa demokrasia duniani. Lakini mstari wa 19 niende hapa, anasema bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo. Kwa ili tuweze kujua, kumbuka hii ni historia, ili tuweze kujua kuwa je, ilikuwaje kuwaje, ni nani, shetani gani alimshawishi shetani uko mbinguni ili aweze kuasi? Kwa sababu hii hao wachokonozi walipoongea hivi, ndugu yangu mmoja basi akawa amenitumia hiyo, na mimi nikaona ni vyema niweze kuifafanusha, kwa sababu tuweze kuwajibu kwa fact, sio kuwalaani kuwa mtakufa vibaya, mmekenua meno kama panya. Hapana, hapo utakuwa hauna points, lakini lazima uwe na points za kuweza kuwajibu. Nimalizie na kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 28 kianzia mstari wa 11. Nabii Ezekiel 8:11 anasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yasipi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matali yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Uovu ulipoonekana ndani yako, alipoamua kusema sasa mimi kuanzia hapa no, Sitaki tena hivi. Sawa. Maana yake ni ndani ya. Kwa kilichompelekea Lucifer kuasi na kubadilika baadaye kuwa shetani ulikuwa ni moyo wake. Hawa wachokonozi nimewasikia wakisema kuwa kwani mimi nilimwambia Mungu aniumbe? Au mimi kwani niliwaambia wazazi wangu wanizae? Si wamenizaa kwa mastarehe yao wao wenyewe. Kwa hiyo wakuta ni vitu ambavyo mwisho wa siku tutaingia kwenye kukufuru Mungu kwa sababu ya ujuaji mwingi. Ujuaji mwingi na wenyewe unakuwa ni tatizo pia. Lakini pointi yangu ilikuwa ni kujibu hili. Ni shetani gani alimshawishi shetani kuasi mbinguni? Hakukuwa na shetani mbinguni aliyemshawishi shetani kuasi mbinguni isipokuwa ni moyo wake, kwa sababu ya ile Mungu aliyowapa uhuru wa kuchagua. Yeye akiasi, malaika wengine waliamua kutumia uhuru huo wa kuchagua kubaki kuwa waaminifu kwa Mungu. The same kama wanadamu, Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Unaweza ukachagua umfuate shetani au umfuate Mungu. Lakini watu ambao wana busara wameamua kutumia uhuru wao wa kuchagua kumfuata Mungu na sio kumfuata shetani. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.